Binafsi nadhani ni mchezo ambao utapima uzito na daraja la timu zote mbili, hususan katika historia. Tukiangalia Nigeria, Nigeria ni taifa kubwa sana kisoka barani Afrika, tofauti na ilivyokuwa kwa sisi Tanzania, lakini hii haifichi maana halisi ya ushindani kwa sababu wote tupo katika michuano ya aina moja. Katika historia, Nigeria ni mabingwa mara tatu wa AFCON na msimu uliopita walicheza mpaka hatua ya fainali, walikuwa na AFCON bora sana pale Ivory Coast, lakini kwa upande wetu sisi ndo kwanza tunausaka ushindi wa kwanza kwenye historia, hatujawahi kushinda mechi yoyote kwenye mashindano haya. Ukirudi kwenye madaraja, Nigeria wana daraja kubwa sana tofauti na sisi kwenye viwango vya FIFA ambavyo vimetoka hivi karibuni, wanakamata nafasi ya 38 kwa viwango vya ubora duniani ikiwa taifa namba 5 kutoka barani Afrika, na sisi tunashika nafasi ya 112, takriban nafasi 68 Nigeria wako juu yetu. Lakini ukiangalia kwenye football lolote linawezekana, ila kimkakati nadhani Miguel Gamondi ana kazi kubwa sana ya kufanya kutengeneza game plan ambayo itafit mchezo wa leo. Ukiangalia Nigeria wana watu hatari zaidi na timu yao inatengenezwa na nyota wengi ambao wanacheza soka la kulipwa. Tunamzungumzia mtu kama Victor Osimhen ambaye amewahi kuwa mfungaji bora na mchezaji bora wa ligi ya Italy msimu wa 22 23, ni mfungaji bora wa ligi ya Uturuki msimu uliopita. Lakini tunamzungumzia mtu kama Ademola Lookman amewahi kuwa mchezaji bora mashindano ya Europa msimu wa 23 24. Wana wachezaji ambao wanacheza soka la kulipwa wengi na wana daraja la juu, watu kama kina Alex Iwobi, Calvin Bassey, Frank Onyeka, watu kama kina William Troost-Ekong pamoja na Ola Aina. Ukiangalia wachezaji wao daraja lao unaona ni vitu viwili tofauti na wachezaji wetu. Nyota wengi ambao wanacheza timu yetu ya taifa wanacheza katika ligi yetu ya ndani, ukimtoa Simon Msuva, Kevin John, Charles M'Mombwa, Alphonse Mabula pamoja na Mbwana Samatta. Wengi ambao wanabaki ukitengeneza kikosi chetu wanacheza ligi yetu ya ndani. Kwa hiyo mchezo huu unaweza kuwa kipimo sahihi cha kulipima daraja ya ligi ya Tanzania, ligi namba 5 kwa ubora barani Afrika, lakini pia kuonyesha ile ladha halisi ya ushindani kama ambavyo tumeona michezo minne iliyopita kumekuwa na ushindani wa aina yake, lakini tuna kazi ya kuthibitisha kuwa sisi tuna ligi namba 5 Afrika na tuna kazi ya kuthibitisha kuwa tunaweza kushindana katika madaraja na mizani ya juu. Ukirudi kimbinu, unaona Nigeria wanapewa nafasi kubwa kwenye makaratasi kutokana na performance na daraja walionalo. Sisi ni underdog kwenye kundi. Ukiangalia kundi lilivyo ni kama kundi la kifo kwa Tanzania. Kila mchezo ni fainali kwa sababu kwenye kundi sisi pekee ndo tupo chini kwenye renki za FIFA. Ukiangalia Tunisia nafasi ya 41, ukiangalia Uganda nafasi ya 85. Sisi ndo tupo chini kabisa kule nafasi ya 112. Kwa hiyo ni kama kundi ambalo lina taswira nzito ya kupima maendeleo na ukuaji wa soka la Tanzania kuelekea kwenye mpango wa mkakati wa miaka 5. Binafsi naiona kama mechi ambayo itakuwa na mvutano na kasi ya aina yake. Sisi sio wanyonge kiasi hicho, lakini ukweli utabaki kuwa ukweli kuwa tunaenda kucheza na timu kubwa sana. Inahitajika nidhamu kubwa ya kiufundi, wachezaji waweze kujitoa na kujituma. Ukiangalia kwenye safu yetu ya ulinzi, nadhani ile backline yote inatengenezwa na wachezaji ambao wanacheza ligi kuu ya Tanzania. Na Kevin Shomari Kapombe, Dickson Job, Ibrahim Bacca pamoja na Mohamed Hussein, hao wote wanacheza ligi ya Tanzania. Kitakachotuwezesha ni nidhamu ya ulinzi pamoja na chemistry ambayo wamekuwa nayo. Mara nyingi wamekuwa wakicheza pamoja kwenye michuano kadhaa, hata michuano ya kufuzu walikuwa pamoja wakitengeneza safu ya ulinzi. Lakini pia tunamkosa golikipa daraja la juu kama Aishi Manula. Inakuwa ni michuano ya AFCON ya kwanza kwa golikipa Yakubu Suleiman Ari, confidence yake pamoja na experience. Kumbuka ni mashindano ambayo yanahitaji vitu vingi na exposure behind the scene, kwa sababu ni mashindano ambayo yana daraja la juu sana. Binafsi naona tuna kazi kubwa ya kufanya kupambana na wachezaji kama Ademola Lookman, kupambana na wachezaji kama Victor Osimhen. Nadhani Miguel Gamondi ana kazi kubwa ya kuandaa mpango mkakati wa kudhibiti mashambulizi ya Nigeria kutokea pembeni na katikati, na sisi lazima tuwe second team, na huu ndio uhalisia. Huwezi kudominate mechi kubwa kama hii, unacheza na timu ya daraja la juu. Nadhani mwalimu anapaswa kutengeneza mpango mkakati ambao utairuhusu timu kucheza katika nyakati tofauti, tukiwa na mpira na tukiwa hatuna mpira. Lakini kubwa zaidi ni kwa wachezaji ambao watapata nafasi ya kuanza kujitoa na kujituma. Hii ni mechi ya kuthibitisha daraja la ubora. Tunao wachezaji kama Faisal Salum, tunao wachezaji kama Iddi Nado, Kibu Dennis wenye uwezo wa kuthubutu na kufanya mikimbio kuelekea kwenye lango la wapinzani. Kwa hiyo nadhani mwalimu akiandaa mpango mkakati mzuri ambao utaifaa mechi, wachezaji wakitoa na kujituma, tunaweza tukapata chochote tofauti na matarajio ya wengi. Of course unaweza ukampa Nigeria nafasi ya kushinda kwenye uhalisia, na huo ndo uhalisia uliopo kwenye mpira. Nigeria wako vizuri sana na wana ubora na wanaonyesha kila kitu. Kwa hiyo tunahitaji kucheza kwa kujituma na kujitoa zaidi, lakini mpango mkakati wa mwalimu utatafsiri namna ambavyo mechi itakuwa inaenda. Lakini pia mwalimu anaweza akatumia mabadiliko ya kiufundi wakati mchezo ukiwa unaendelea. Nadhani hii inaweza ikampa faida zaidi kwenye kuitafsiri mechi na kuhimili mapigo ya mechi. Nigeria wana watu wengi nje, wana watu wengi ndani ambao wanaweza wakaanza na wakaimaliza mechi. Lakini pia tuliangalia jana case study ya Egypt dhidi ya Walikuwa ni Zimbabwe wale. Wa Zimbabwe walipata goli mapema, fungwa na Prince Dube, wakacheza kimkakati, lakini mwisho wa siku mechi ilikuja kuamliwa jioni kabisa. Experience ya Mohamed Salah na ukomavu wa wachezaji wa Misri wakaweza kuipatia timu yao ushindi kama ilivyokuwa kwa South Africa pia. Kwa hiyo nadhani hata sisi tunapaswa kucheza tit for tat dakika 90. Ule unyonge ambao tumekuwa nao kwenye mataifa makubwa kwa siku za hivi karibuni, ule unyonge ni kama unakufa. Nadhani mara ya mwisho Taifa Stars tumefungwa goli 4 ilikuwa zamani kidogo, mwaka 2021. Kwa hiyo tangia hapa katikati tumekuwa na ubora wa kucheza mechi kubwa na tumekuwa na experience, lakini pia nadhani wachezaji wa Simba na Yanga, hatua kubwa za mashindano ya ligi ya mabingwa na kombe la shirikisho Afrika inaweza ikawapa confidence na kuelekea kwenye mchezo huu tukatengeneza kitu ambacho kitaipa morali timu na kucheza vizuri. Kwa hiyo kimkakati nadhani Miguel Gamondi anapaswa kustiki kwenye hiyo game plan ambayo ita fit mahitaji ya mechi, lakini pia mabadiliko ya kimbinu kulingana na spidi au mapigo ya mchezo atakavyokuwa. Kwa upande wa Nigeria, nadhani wao watakuwa na kazi tu ya kuhakikisha kuwa wanapata matokeo. Kumbuka wachezi World Cup, nguvu zao kubwa zote zimeelekezwa kwenye AFCON hii, ndio maana wamejitahidi kusoti na kuita kila mtu ambaye ni potential kwenye timu. Kwa hiyo mimi nadhani mechi itakuwa ya kasi na ushindani ukizingatia uhitaji wa Nigeria na kundi lilivyo, na sisi kama Tanzania ambao kama ili tufuzu lazima tushinde mchezo wowote kati ya michezo mitatu. Na ukiangalia michezo mitatu tunacheza na timu zote ambazo zinatuzidi uwezo. Kwa hiyo kwa upande wangu nadhani kocha ana kazi kubwa kuhakikisha mpango mkakati wa mechi ya leo unaifaa mechi na kuelekea mechi zingine. Tukicheza hivyo nadhani kuna kitu kikubwa tutakivuna na kukionyesha, tofauti na ambavyo tukiingia kinyonge na kuwa underdog kama ambavyo makaratasi yanaonyesha, nadhani tunaweza tukajikuta kwenye ghasia nzito sana kupoteza mchezo pengine kwa idadi kubwa mabao. Tunajua uhatari wa Victor Osimhen, tunafahamu uhatari wa Ademola Lookman, lakini nadhani mwalimu ana kazi ya kuhakikisha mkakati unakuwepo. Na nimeona Miguel Gamondi mara nyingi anapenda kucheza closed football, huwa ana tabia ya kushika maeneo muhimu na alikifanya hicho kitu. Kama unaikumbuka dabi ya Simba na Yanga, ile mechi ya 5-1, alishika maeneo muhimu ya Simba. Simba alishindwa kutembea na akanufaika na mpango mkakati huo. Tuna viungo kama Novatus Dismas Miroshi, Yusuf Ali Kagoma, lakini pia Alphonse Mabula wanafanya vizuri. Nadhani kuna namna ambavyo tukicheza na double pivot inaweza ikatusaidia sana kwenye kupunguza ile kasi ya mipira kutoka kwa kina Alex Iwobi kuelekea kwa washambuliaji wa Nigeria. Kama tutafanikiwa kulishika eneo la katikati, tutalazimisha Nigeria wapite pembeni, kitu ambacho kitakuwa rahisi kuwadhibiti kwa sababu wachezaji wao wengi wana tabia ya kuingia ndani, na kama tutakuwa na viungo wawili wakabaji, maana itakuwa rahisi kuwasambaza, kuziba njia na kuendelea kucheza kwenye zoni ya wapinzani. Mimi nadhani kwa upande wangu ipo hivyo, lakini kila laheri kwa Taifa Stars kuelekea mchezo wa leo, japokuwa ni ngumu kupambana, nadhani kazi kubwa ya kuwapa furaha Tanzania anayo Miguel Gamondi na jeshi lake la Taifa Stars.